Aliyesulubiwa kwa ajili yako, ambapo wale wanaotafuta ishara wanaona kikwazo, wale wanaoona wanatafuta hekima wanaona ni upuuzi. Haya ndio tunayaona hivi katika Dominika hii, lakini wakati huo tunaangalia hekalu, kitendo cha Yesu Kristo kusafisha hekalu, kutengeneza mahali patakatifu pawe patakatifu kwa heshima ya utakatifu. Na tukija katika wakati wetu huu, ndio tunajiangalia sisi kama Wakristo, lakini tunaangalia kanisa na tunaangalia tunajiuliza kanisa ni nini? Ukielezea kanisa ni sisi wote, mwili wa Kristo, na sisi sote ni viungo katika mwili huu. Na kanisa lile lile, tunaona kanisa lile jengo lile ambalo tumelijenga, tukasema pale tukusanyike sisi sote, mwili wa Kristo, tumwabudu Mungu, pawe patakatifu. Na kwa sababu hiyo tuingie kwa heshima, na vile vile pale tusifanye mambo ya ajabu, kwa sababu ni patakatifu na heshimu na kuabudu Mungu. Kwa heshima. Lakini pamoja na hayo yote, sisi wenyewe ni hekalu la Mungu. Kama Yesu alisafisha hekalu ili nyumba iheshimike, nyumba ya sala, na sisi ni mahekalu ya Mungu. Yesu anasafisha hekalu hili ndani mwetu, hasa kwa njia ya toba tunayoifanya, toba kwa maungamo, na kila siku anaongea na sisi katika hekalu la ndani, na anatuambia kwa mambo mbalimbali katika dhamiri zetu, anatuongoza, anatuelimisha. Tatizo kubwa katika maisha yetu ni usikivu, utulivu vinatutesa. Na yote haya yanaendana kwa sababu jamii yetu yenyewe haijatulia. Kuna kelele nyingi nje, na kwa sababu hiyo sasa tunazama katika kelele. Kelele hizo zinatupotosha, wakati mwingine tunachafua patakatifu. Na ndio maana tunapokuja kanisani tunakuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini mawazo yetu yako wapi? Mioyo yetu ipo wapi? Inafanya nini wakati huu? Pengine biashara, pengine wakati huu tumetawaliwa na utandawazi huo, na kwa sababu hiyo tuna simu na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengine hata anapokea simu anasemaje? Anasema unipigie baadaye, niko kwenye ibada. Lakini sasa amepokea, na kama alikuwa kwenye ibada, kwenye misa huko, ameiacha nini? Bila elimu, ili moyo wake uwe katika adhimisho hilo. Tunavyochukulia maisha yetu, tunavyomchukulia Mungu, tunavyochukulia wenzetu, tutaona mambo mengi. Wenzetu walifanya biashara kanisani, walikuwa na ng'ombe, naambiwa njiwa ni sehemu ya kubadilisha pesa, lakini leo hii tuna mambo mengi zaidi na sisi pengine hatuna ng'ombe, hatuna pa kubadilisha pesa, hatuna njiwa hao, lakini tuna mambo mengi ambayo yanatusonga katika maisha yetu. Na wakati mwingine tunasema kwamba kwa sababu ya kelele zilizopo tumejaa kiburi, tumejaa majivuno, tumejaa dharau, mazoea. Kwa sababu sina muda wa kutofautisha nilipo. Matokeo yake najiona mimi sasa hivi.
Nikitoka hapa nikaenda sehemu nyingine, mimi ni tofauti. Na matokeo yake wakati mwingine tunakuwa waongo, tunalaghai, tunakosa uaminifu katika yale ambayo tumeahidi, tunakosa yote haya. Na ni kwa sababu hiyo unaweza kufika kanisani, ni mwili uko kanisani, lakini akili na mawazo yako yote hayako kanisani, yako sehemu nyingine. Moyo wako upo sehemu nyingine. Ndio maana tafakari inanishinda, nashindwa hata ninapoenda kukomunika. Naenda kukomunika kwa sababu nawajibika. Nimekuja kanisani lazima nikomunike. Oh, naishi mazoea, na mazoea yanatutesa, yanaweka ubaridi ndani mwetu. Tunakuwa ni watu ambao tupo tu na hatuzingatii imani yetu tuliyonayo. Nasema kwamba mimi na ndio maana wakati mwingine watu wanatazama kwa sababu ya mambo haya. Yaani tumeweka mazoea mno kiasi kwamba napokuwa kwenye maadhimisho ni kawaida, naenda kukomunika ni kawaida, adhimisho la misa takatifu ni kawaida. Siweki kwamba ni kitu cha pekee, ni kitu ambacho kinagusa maisha yangu, ni kile ambacho inabidi kinibadilishe. Ninampokea Yesu mtu mkubwa ambaye anabadilisha maisha yangu, na kwa sababu hiyo mimi nabadilika na kuwa kiasi kwamba sasa natembea naye, nimempokea yeye. Lakini kwa sababu ya mazoea nakomunika, nafika hapo nje na matusi yangu kama kawaida, tukana, fanya yale yote ninayotenda, dharau wengine, kwa biashara. Hizi ni biashara ambazo zinatutawala katika maisha yetu. Na wakati mwingine ndio maana tunasema kwamba jamani, tunamwabudu Mungu au tunamwabudu vitu? Nani anatutawala? Ukiangalia katika maisha yetu ya leo, mazoea haya na kuweka kila kitu cha kawaida vinatutesa. Hivi vinafanya tutengeneze kanisa kama kichaka fulani, na matokeo yake hatuguswi. Yaani kwamba sasa haya mambo yananigusa, na kwa sababu ya tafakari, ninachokifanya ni sawa, nibadilike. Haya, kama mtu kwenye mazoea hapa, maana naishi kama watu ambao hawana imani. Ndio maana ni rahisi kutekwa. Ni rahisi kutekwa na dunia hii, ni rahisi kutekwa na watu wa imani yoyote, hata kudanganyika. Maana kuna mtu anakuja anadanganya kirahisi, kwa sababu wenyewe katika imani tumeweka kila kitu ni kawaida. Hivi ndio vinavyotutesa. Ndio maana wakasema kwamba njoo hapa mimi nitakufanyia hivi, njoo hapa utapona, njoo hapa utafanya hivi. Naenda kirahisi kwa sababu ya mazoea, sijazama katika imani. Ukisoma katika katekisimu ya kanisa sehemu ya kwanza ile, sasa kwa nini tumeumbwa? Hili swali na hili swali la kwa nini tumeumbwa, hata kwa fulani nilitafuta hivi, kwa nini nipo? Na naendelea katika tafakari hii, naangalia sana, naangalia wanyama wengine, hivi kwa nini mimi ni tofauti na nguruwe, mimi ni tofauti na ng'ombe, mimi ni tofauti na wanyama wengine? Mwisho wangu ni nini? Hivi kwa nini kuna kifo? Najiona wa maana katika maisha haya. Wakati mwingine naangalia, ndio nasema kwamba nina afya njema, nina pesa, ninakula chakula vizuri, nina nyumba, kitanda changu kizuri, godoro zuri, na masofa, nakaa fani. Lakini sasa najiuliza tena baadaye, sasa nitaumwa, nitakuwa mgonjwa. Sasa napoendelea mbele, wakati mwingine naangalia wengine ambao ni maarufu sana, wamekufa na watu wamelia sana, anakufa mtu analia analia, siku ya pili Watu wanaanza kuonyesha meno yao, tabasamu. Siku ya tatu ni sherehe na muziki. Sasa mwana wangu, kwa nini nakuwa na miguu? Kwa nini nakuwa si msikivu? Kwa nini na angalia sasa, Mungu ni wa maana katika maisha. Na kwa sababu hiyo nimwabudu yeye, nimheshimu yeye. Na ninapoangalia tena naangalia wenzangu, naona nafanana nao. Kwa wao wote wameumbwa kwa sura mfano wa Mungu, na wenzangu wameumbwa kwa sura mfano wa Mungu. Niwatendee haki, niwaheshimu. Yote haya tunaangalia, ingekuwa ni watu watafakari kubwa, lakini sasa ukiwa juu juu ni rahisi sana kupotea. Na ndio maana tunakumbushwa leo Yesu anasafisha hekalu. Ni ishara ya Yesu anayetukomboa, anayetutakasa katika mafundisho yetu, anayetufundisha. Ana ofisi tatu. Yesu Kristo ni nabii, anatufundisha, anatupa ujumbe. Yesu Kristo ni kuhani, anatutakatifuza. Yesu Kristo ni mfalme, anatutawala. Anatawala maisha, anatuongoza, anatuonyesha njia. Yeye ni ukweli, uzima na ni njia ya kufikia kumwelekea Baba. Unaona kwamba yote haya anaposafisha njia anakuonyesha, na anaposema livunjeni hekalu hili, hiyo ndio ishara hii kuonyesha kwamba ninayo mamlaka. Vunja hekalu hili, nitalijenga kwa siku tatu. Kristo ametukomboa kwa kifo na ufufuko wake. Haya tunayaona katika ishara hii. Kwa macho yetu yamwelekee Yesu. Tumeimba wimbo wa kwanza, macho yangu mwelekea Bwana, yeye ataniokoa na mitego mbalimbali. Macho yanamwelekea yeye. Yeye ni mwalimu wangu, niwe msikivu. Kisoma Injili ya Yohana sura ya 14 anakuambia kabisa, anayenipenda atashika neno langu, anayenipenda atashika neno langu. Kama hanipendi ni vigumu, atakuwa kasuku yule anayeingiza. Sababu hiyo tunapotafakari hivi na tunakumbuka siku ya Majivu, tuliambiwa mambo matatu ambayo tutembea nayo na haya ambayo yanatuongoza mpaka leo, na hata tunapotafakari leo yanatuongoza bado. Sala. Usalipo ingia ndani ya chumba chako, funga mlango. Chumba gani? Moyoni mwako, ingia huko, omba. Unasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini mawazo yako yote yako Kariakoo. Umesali hapo, funga mlango, ingia ndani, fungua moyo wako huu, mkabidhi Kristo. Katika kumkabidhi Kristo, yeye anayeona yote sirini, huyu ndiye atakayebariki sadaka tunazotoa hivi. Wakati mwingine tunaweza kuwa, kwa mfano nyinyi mko kwenye ujenzi, wanarada kwenye ujenzi hapa wa kanisa hili halijakamilika bado, hamjaanza nyumba ya mapadre bado, na bado nyinyi mko kwa mchango changu changu kwa miezi lalamika. Unapotoa sadaka ukilalamika, unafanya kubarikiwa, au unapotoa sadaka unataka mpaka waseme kwamba uite na vyombo vya habari vije hapa ubarikiwa? Toa kwa moyo. Bado tunaambiwa aonaye sirini, nini nia yako ya unayofanya, tabarikiwa sadaka yako na matendo yako ya huruma. Bila mimi Bwana huyo asingeishi Bwana. Kila mara nampelekea shilingi kadhaa huyu, nampelekea unga, nampelekea, ndio maana namuona na afya. Nawatangazia watu, jamani, tabarikiwa. Katika kufunga, Tunapoambiwa kufunga hapa, komesha zile hii. Napenda sana kunywa bia hizi. Napenda sana kulewa. Napenda sana kusengenya. Napenda sana kuwa na kiburi, majivuno. Komesha ile dunia. Sasa komesha huko. Kaja ya kufunga, kujinyima, utanifanya niwe karibu zaidi na Mungu. Yote haya yanasaidia. Ndio maana tunapoambiwa kusafisha kwa hekalu ni muhimu. Yesu alisafisha hekalu. Yesu anatusafisha sisi kama hekalu la Mungu. Dhamiri zetu zinatuonya, dhamiri zetu zinatuongoza. Nini tufanye? Tusikilize. Anatuambia nini? Na si swala la kujionyesha mbele ya watu, ni swala la kujionyesha mbele ya Kristo, swala la kujitoa kwake bila kuogopa. Na ndio maana tunakumbushwa toba bado, la sivyo tutaungana na kama makundi haya tunayoambiwa katika somo la pili. Wayahudi wanataka ishara, na wengi wanatafuta ishara katika dunia hii. Nimeona yule alikuwa kiwete, sasa anatembea, anasema muujiza wa maigizo. Dunia ina maigizo mengi. Watu wengi wanateka akili zetu hapa kwenye ishara hizo. Wakati fulani wanasema kwamba sasa jamani, watu wanaponya na mambo ya uponyaji yanafanyika kwenye vituo hivyo vya saa hizo, kwenye makanisa hayo, kwenye vituo hivyo. Kama huyu anasema niko hivi, vituo hivi vimefanyika Muhimbili, nadhani ingekuwa vizuri sana dunia nzima sasa tunaenda kama wengine wale ambao wataalamu wa IT wale wanasema kuedit, lazima waedit kwanza, kutengeneze kwanza kiwe vizuri ndio kionyeshe. Ndio maisha ya leo ya kuonyesha. Sasa ishara hizi zinatutesa katika dunia hii, na ndio maana tunaona watu wengi wanaona kwamba kule kuna kuponya na kule kule tunakimbilia huko. Hata wakati wengine hawataki kwenda kanisani, hata nini hospitalini wanaenda huko. Sema matokeo yake tunakufa, ambapo tumepewa uhai huu zawadi ya Mungu. Hawa Wayahudi wanaotaka ishara, wakati wanasema Wayahudi wanataka ishara, na sisi wenyewe tunataka ishara. Sasa Wayunani wanatafuta hekima, kuuliza kila kitu. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Unasema kwa nini nakula? Kaa usile uone. Unashangaa unaondoka. Kwa nini? Kwa nini? Hivyo kwa nini, kwa nini, kwa nini? Matokeo yake sasa katika kwa nini hatutoi nafasi katika imani. Tunasema kwamba kanisa lina mafundisho imani. Kwa nini? Haya na kwa nini haya yanatutesa? Kwa hiyo ishara hizi zinafanya wakati mwingine tupoteze imani. Hekima hii ambayo ni ya kidunia. Lakini Augustino alifikiri kwamba hekima inapatikana kwa kusoma sana. Kwa maana alitangatanga akaenda huko na huko kutafuta ukweli, lakini kisha wakati alikuja kugundua ukweli uko ndani mwako. Ingia ndani mwako utagundua wewe ni sura na mfano wa Mungu. Ukitoka nje utaona wenzako ni sura na mfano wa Mungu. Na ukweli wenyewe ni hekima ya Mungu ambayo ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu hiyo kumfuata yeye ni muhimu. Kwa hiyo tunapoadhimisha Dominika hii ya tatu katika kipindi cha Kwaresma, bado tuendelee kutafakari zaidi na zaidi, bado tuendelee kuomba Mungu, bado tuendelee kujiaminisha kwake, bado tuendelee na tuangalie kwa namna pekee sisi Wakatoliki na tuheshimu kwanza nyumba zetu za ibada. Yaani nijue ninapoenda pale ndio pa pekee ninapomwabudu na kuheshimu, kulinda. Ni lazima tulinde matakatifu. Hii ni Ekaristi takatifu. Niwe na heshima mbele ya Ekaristi takatifu. Nisiende kama naenda sokoni, wakati naenda sokoni, naenda kwa Kumpokea Yesu Kristo. Heshima Yesu Kristo. Tulinde, tuheshimu na tuwe na moyo wa ibada na uchaji kwa Mungu tunapoyakaribia matakatifu. Leo hii kuna mamluki wengi tu wengine wanaokomunika wengine anasema kukomunika, ndio maana anasema kwamba Kristo, ukiona mwenzako nina heshima kwa hili ninachoamini, unaona mwenzako anaenda pale, au unaona mwenzako amefungulia muziki au anacheza ndani ya kanisa, unafurahi tu. Au unaona mtu ambaye hujawahi kumuona anakuja anashangaa, anazubaa, akashika msalaba wake na ubatizo, anasema hainihusu kweli. Walinzi wa matakatifu. Vile pale heshima pale na nini. Ya pili, tuheshimu imani yetu na tujue kwamba ni mahekalu ya Mungu, na kwa sababu ya tusafishe mioyo yetu, najua kwamba kuna sakramenti zile za kanisa, tuzitumie vizuri. Leo hii matangazo yako mengi sana, zimeni simu zenu kama naenda kanisani. Ukienda kwenye mabango utakuta pameandika nguo hizi haziruhusiwi. Sijui kama namwendea Mungu niwe na heshima mpaka nitangazie. Saa hizi ni kipindi cha komunyo takatifu, ni Wakatoliki waliojiandaa. Sijui kwamba naenda kupokea mtakatifu wa takatifu. Kwa hiyo nahitaji kuwa mtakatifu, nahitaji kuungama, toba, nifanye mema kweli. Kwa hiyo tunafanya yote haya na wakati mwingine tufanye kwa Waingereza retreat, uweze kuangalia kutathmini maisha.